Naitwa Agustino Raphael. Ninayofanya hapa mjini ni kazi ya kuandaa viatu. Natengeneza viatu vile chakavu ambavyo ni viatu vipi, viatu chakavu vilivyoshindikana kutengeneza vikiwa ni vibovu kabisa, unavileta hapa kwangu, aidha ni viatu aina ya eboebo, aidha ni viatu vya aina gani, na kutengenezea hapa na viandaa vinakamilika kabisa. Hapa ninatengeneza pia viatu vipya vya kubuni mimi mwenyewe. Kuna viatu vya aina nyingi tu ambavyo utakuja kuvipata hapa, aina ya Gucci, sampuli mpya zinazotoka na nyingine. Hapa panapatikana vigoda, kuna vigoda vya kisampuli hapa vya kukunja, kuna kapeti za mlangoni zinapatikana hapa. Hivyo vitu vyote tunatengeneza sisi wenyewe hapa hapa Tanzania kwa madhubuti kabisa na muhimu kabisa kwa ajili ya kutumia kwa Watanzania wenyewe. Na isitoshe tena bado sisi tuna mpango mwingine tena wa kuandaa tu vitu vingine zaidi sana muhimu kwa ajili ya Watanzania, matumizi ya Watanzania hapa. Basi tulikuwa tunaomba Watanzania, kama Watanzania mnahitaji vitu imara, kapeti za mlangoni na viatu ambavyo vilivyokamilika kwa ajili ya matumizi yenu na nyumbani vile vile, muweze kututembelea sisi. Tunapatikana hapa Ubungo Maziwa. Tunaendelea na shughuli zetu hapa za kutengeneza kapeti za mlangoni. Tunaendelea na shughuli zetu za kutengeneza vigoda vya kukalia vya kina mama. Tunatengeneza viti vya kuegemea vile vya Wakongo walio wa kitambo. Tunatengeneza na vitanda vile vya kukunja vya kizamani, lakini tunatumia chaga ambapo vinatengenezwa kiteknolojia zaidi, vinarudishwa kwenye mfumo wa kisasa. Ukitaka kuhamisha hicho kitanda sio lazima ufungue matendeguu mara na ukuta uweke pembeni, unafanya ukikunja kama gazeti, na ukifika kule unakoenda unaenda unakinyoosha tena, unaweka chaga kama kawaida, unaweka godoro na unafunga neti, unalala. Na bado tunataka kuendelea kuboresha vitu vingine zaidi kama hivi viatu tunavyotengeneza. Hivi ni viatu tunatengeneza kwa kutumia material ya eboebo zile chakavu, lakini unakuta tunaboresha chini, tunajaribu kuweka kitu kigumu kabisa, soli ambayo isiweza kuisha, ambapo hiyo soli inakuwa ni tairi ya gari. Unapokuwa umewekewa tairi ya gari chini ya kiatu cha soli yako, ina maana una uhakika hata ukikanyaga kitu kigumu chini hakiwezi kikakuchoma miguu. Vile vile hapa kuna bidhaa nyingine ambayo hii bidhaa nyingine ni kigoda. Hiki ni kigoda cha akina mama ambacho kinaweza kikatumika na mama pale jikoni, kinaweza kikatumika hata na mama akiwa amekaa nje pale anaosha vyombo vyake, na kinaweza kikatumika mahali popote, hata garden vile vile chini ya mti, kama wageni wamekuja pia ukakitoa ukakipeleka chini ya mti wageni wakakalia. Kigoda hiki kinakunjika kama gazeti, kukibeba ni rahisi sana, na hata kukihifadhi mahali popote penye nafasi ndogo ni rahisi sana. Na ukitaka kukitumia matumizi yake unanyoosha namna hii na kukiweka chini mara moja, na mgeni akija anakalia. Sio viatu vya kiume tu basi, bali hata viatu vya wanawake tunavyo, na tunatengeneza sampuli za kila aina ya viatu vya wanawake, na tunatengeneza kwa imara vile vile kama tunavyotengeneza viatu vya wanaume. Na sasa tungekuomba wateja ambao ni changamoto, ambao pengine wanahitaji biashara, ambao wana maduka yao, hivi ni viatu tunatengeneza kwa imara zaidi, vinaweza vikauzwa hata madukani, tukawa tumegawana riziki kwa pamoja. Basi nilikuwa naomba ndugu zangu wadau, kama kuna mmoja ambaye ameweza kuona mali zangu na kuelewa kwamba mimi mwenyewe ni mtu mwanaharakati, anaweza akanitembelea hapa vile vile. Changamoto za kwanza zinazonikuta katika kazi hii hapa ni utekelezaji kazi kwa bidii, kwa wingi, kwa sababu ya upekee wangu mimi. Endapo tungekuwa vijana wawili, watatu, wanne, watano, kazi ingeweza kufanyika kifasaha zaidi. Changamoto ya pili ni vifaa vya kufanyia kazi, yani mashine za kuboresha kazi zinakuwa ni changamoto, kwa sababu mashine hatuna kama za kushona cherehani na zingine za kusafisha, yani kufanya finishing. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kwenye kazi hii hapa, inakuwa maendeleo yake ni vigumu. Changamoto nyingine ya tatu ni mazingira ya kufanyia kazi yanakuwa sio mazingira maalumu, ni sehemu ya kuhamahama. Wa Tanzania, basi viti ndio kama hivi mnavyoviona hapa, viti maalum kabisa, vimetengenezwa kwa material maalum kabisa ya mipira ambayo ni migumu kabisa isiyoweza kukatika, na unapokikalia kiti kinanesanesa vizuri kabisa. Hiki ni kiti ambacho unaweza ukakikalia wakati umechoka kabisa, umetoka kazini, uko na matatizo yako, umechoka kazini, unakalia kiti hiki hapa kwa ajili ya kupumzisha mwili kabisa, unanyoka vizuri kabisa. Hii nayo ni kwa ajili ya ndugu zangu wafanyi biashara wanaokuwa na kaunta, wanaokuwa na sehemu ya viti virefu, basi unaweza ukatumia kiti hiki kwa ajili ya kukaribisha wateja, na matumizi yake ni maalum kabisa, maanake unaweza ukakikunja ukakiweka hata kama ni sehemu ndogo, kama sehemu yenyewe pengine ni sehemu ndogo, grocery yako ni ndogo, vinaweza viti hivi vikatumika kama viti vitatu kwa ajili ya wateja wanaopenda kukalia viti vya juu. Na ninapatikana nyuma ya mitambo ya TANESCO Ubungo Maziwa.